اللهم لا تؤاخذني بما يقولون، واجعلني خيرا مما يظنون، واغفر لي ما لا يعلمون.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi munshi'ul ayami wa shuhur. Ahmaduhu subhanahu rabbi wa ashkuruhu wa atubu ilayhi wa uthni alayhi wa astaghfiruh. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluh. Nabiyyun sallama alayhi alhajar wa naba alma'u min bayni usbu'ayhi sallallahu wa malaikatuhu was-salihuna min ibadihi kama wahada rabbahu wa arrafa bihi wa daa ilayhi. Allahumma wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yawmin la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ah. Sifa kamilifu anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ni mwanzilishi wa siku na miezi, anaondoa karne na miaka ili iwe ibra ni kwetu. Na msifu na mtukuza na tubia kwake Mwenyezi Mungu ambaye ni mmoja, hana mshirika. Muhammad mtoto wa Abdullah ni mja wake pia mjumbe wake. Amani na salama zimemfikia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Waislamu watukufu, mnafahamu vyema ya kuwa tuko katika mwezi ndani ya miezi mitukufu ambao mwezi unaitwa Muharram, mwezi wa Muharram. Huu mwezi una mengi yaliyotokea ndani ya huyu mwezi. Inakumbukwa ya kuwa Firauni alikufa ndani ya huyu mwezi na kadhalika. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifunga Ashura ndani ya huyu mwezi kwa kumwiga Musa, na kabla yake alikuwa akiifunga kama fardhi, kama faradhi. Na hapa ndipo wengi wanashindwa kuelewa, wanahisi kuwa ni kitu ambacho watu wamebuni. Abadan, ilikuwa ni lazima kama mwezi wa Ramadhani, ikawa imefutwa, ikawa ulazima umebaki ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia ndani ya huyu mwezi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ndani ya huyu mwezi mmoja katika wake za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alifariki. Waislamu watukufu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alioa wanawake 13, ndio wake zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma talaqa ithnatayn, akawapa talaka wawili. Kwa maana hiyo hadithi ambayo maimamu wanapenda kuiimba na kuizungumza si sahihi. Abghadul halali inda Allahi talaq, yani halali ambayo inamchukiza Mwenyezi Mungu ni talaka. Haiwezi kuwa ni talaka kisha haiwezi kuwa ni halali mchukize Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema ya nabii idha talaqtumuhunna, e mtume ukiwataliki wanawake fataliquhunna, wataliki katika siku zao. Waislamu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaishi na wanawake ambao walikuwa nao ni 11 baada ya kuwa ameoa wangapi? Wawili aliwapa talaka, Juwainia amepatikana katika Rahiqul Makhtum na mraatun min Bani Kalbi, akawaacha. Wawili walikufa mtume yuko hai, mtume akawazika Khadija na Zainab ummi al-Masakin. Wakabaki wangapi? 9. Au 9 walimzika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, katika wanawake ambao walichelewa kufa, Maria ambaye ni mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikufa ndani ya huyu mwezi wa Muharram. Na Maria ni nani? Maria ni mraatun qibtiyatun ifriqiya, mwanamke wa Kikipti mwenye asili ya Afrika. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioa Mwarabu ambaye sio mtu katika kabila lake, akaoa Mwarabu mwenye kabila lake, akaoa Myahudi, akaoa Mwafrika. Kwa nini? Tama la kuna hikma ambazo zimetajwa katika hikam za kuoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mwaka wa 9 alituma murasalat. Nchi ikisha kuwa nchi lazima ifanye uhusiano, cooperation mnaitaga mkifaransa, wale ambao mnakijua mtanikosoa, ni cooperation ndio hivyo nadhani. Lazima nchi ifanye, hakuna nchi inaweza kaishi bila cooperation na nyingine, hivyo vitu haviwezekani.
Lazima patakuwa mawasiliano na uhusiano na nini na nini, au alaka diplomasia, uhusiano wa kisiasa. Tayari Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaanza kutuma wajumbe. Huyo ni mwaka wa 9, unaitwa Amul Wufud, mwaka wa wajumbe. Mtume akaanza kutuma ujumbe, waamini sasa na wakubali, na kama hawatokubali wanahitaji jambo la pili. Kuanzia hivi sasa Madina ni dola na Maka iko chini ya Madina ambaye ndo kapitali kwa hiyo wakati, na kiongozi wa hiyo nchi hivi sasa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa Mtume akaanza kufanya murasalati na watuma watu maswahaba waende kupeleka ujumbe kwa wafalme na viongozi wa nchi. Alipeleka kwa Mperse, wa Perse, aliichana ile nini? Aliichana ile barua. Mperse si watu wazuri kuanzia zamani. Aliichana barua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akapeleka kwa Kaisari Rumi wa Kirumi, naye yeye alipokea kujibu. Akapeleka, alituma fasi nyingi sana. Barua ya mwisho ilifika Afrika pale Egypte. Ilipofika Egypte inaandikwa min Muhammadi Rasulillah ila Muqawqis azim al-Qibti aslim taslam, kutoka kwa Muhammadi mtume wa Mwenyezi Mungu. Hii barua inamuelekea Muqawqis, kiongozi wa Egypte ambaye ni kiongozi ambaye anamiliki kabila la Kikipti. Ndio walikuwa kabila, ndio walikuwa wengi. Aslim taslam, silimu upate amani. Ili neno la mwisho ukilichunguza utaona lina maana kubwa sana. Silimu upate amani. Silimu upate amani katika itikadi. Silimu upate amani katika vyako. Silimu upate amani kwa kutokugombana na mimi. Silimu upate amani kwa sababu kama yani lina maana nyingi sana. Muqawqis alipopata ile barua Mtume ameandika, akaitizama, akaandika akasema ila Muhammad Rasulillah. Barua inaelekea kawaida, barua ianzagi hivyo duniani. Barua zote mtu anaanzaga kutoka, haanzagi inaelekea, sio hivyo? Inasema from to, si ndio hivyo? Inatoka inakwenda, ndio asili ya barua. Haiwezi ikaanza inakwenda, haiwezekani. Ule mfalme wa Egypte kwa heshima na taadhima kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tizama gisi anabadili, akasema ila Muhammadi Rasulillah, barua inaelekea kwa Muhammadi mtume wa Mungu, min Muqawqis adhim al-Qibt, inatoka kwa nani? Kwa Muqawqis, kiongozi wa nani? Mmenisikia vizuri gisi imeanza, dalili ya kuwa kuna nafasi kubwa ndani ya nchi, ndani ya bara letu. Tuko sawa? Kisha akasema hivi, balaghani khitabuka, barua yako imeshanifikia na nakwenda kuifanyia kazi. Kwa nini hakusema lile ambalo analo katika moyo? Kwa sababu wanaomzunguka wote ni manaswara. Sasa akisema kuwa mimi nakuwa naswara kwa huyo wakati, hata lile lengo la Mtume Muhammad halitofikia na lengo lake halitofikia. Akakaa kimya, akamwambia Mtume kuona barua ni mwanasiasa mkubwa, akajua sawa sawa, huyu jamaa barua imemfika na anakwenda kulifanyia kazi hili jambo. Aliyoleta ile, aliyotumwa na ile barua, Muqawqis alimwambia na kuomba uondoke na hawa mabinti wawili wenye asili ya Egypte. Watu wengi mkisikia Egypte mnajua ni dola ya Kiarabu, ni dola yenye asili ya Waafrika kama nyie. Tuko sawa? Akawatuma wale mabinti wawili. Aliwatuma wale mabinti wawili, mmoja alikuwa anaitwa Sirin, mwingine anaitwa Maria. Sawa? Au mabinti wawili. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ule jamaa aliyotumwa kwake akapewa na daktari, nenda uwe daktari wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha akafika anampa farasi moja inaitwa Duldul. Inaitwa Duldul, farasi ambayo ilikuwa na kasi hasa katika vita. Farasi zenye zimefunzwa zinajua jinsi zitashambulia na jinsi zitarudi nyuma. Mikarrun mifarrun mudbirun min ali, wamesema Waarabu katika vita zao. Waislamu, ule jamaa alivyofikisha ule ujumbe, ile barua, Mtume akaisoma, akatabasamu, akaiweka. Kisha wale mabinti wawili wakakaa msikitini, akawaweka msikitini. Kisha Farasi ambayo alitumiwa Mtume, Mtume akaichukua ni zawadi. Alipomwambia huyu naye nani, akasema huyu ni daktari atakuwa anakutibu. Akamwambia lasna bihajatin ilayhi, hatumuhitaji, hatumuhitaji. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia ule mjumbe wa Muqawqis, nenda rudi na huyu daktari, kwa sababu sisi nahnu qaumun la naakulu hatta najua, sisi ni watu hatulagi mpaka tusikie njaa. Wa idha akalna la nashba, na tukila hatuzidishagi. Kuna watu wanakula mpaka vitofu vinapotea, sisi tukila hatuzidishi kile kile. Waislamu watukufu, akarudi yule daktari. Aliporudi kwa Muqawqis, Muqawqis, nani amekurudisha? Na kwenda nimekutuma uende uwe daktari wa Muhammad, unarudi umenikosea sana. Akamwambia sasa nitakwenda kuwa daktari, nimeenda kwa mtu mwenyewe ni daktari, sasa nitafanya huyo daktari nitaufanya. Maneno mawili yameonyesha kuwa ule jamaa ndiyo daktari mkubwa katika ulimwengu. Nahnu qaumun la naakulu hatta najua, sisi ni watu hatulagi mpaka tusikie njaa, na tukila hatuzidishagi. Na ndiyo siha ya binadamu iko katika, yani ule wakati unasikia njaa unahitaji, na ukila usizidishi, japokuwa hadithi kuna wanachuoni walizofisha, lakini minal ulama man saha, katika wanachuoni kuna wale walioisahihisha. Tuko sawa vizuri? Sema afya yote ya binadamu iko katika hayo mambo mawili. Ukila ule wakati unahitaji, na ukila usizidishi. Ule daktari akamwambia ule ni daktari, yatosha. Tayari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akabaki na wale mabinti wawili na farasi wake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na vipando ambavyo alivitumia, kana yaktani biha Rasul sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ndio anavitumia na kujitamu navyo sana. Mnyama wa safari au kipando chake cha safari kilikuwa kinaitwa kaswa, ngamia yake ndio inaweza kusafiri muda nafasi ndefu sana. Kwenye vita ilikuwa ni dudu, na alikuwa na kipando chake kinaitwa Ufair, punda ndio alikuwa anakusanya kuni na nini zake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wakati kama tungesema angelikuwa na gari ngapi sasa? Vyote hivi mnaona kuwa ni vipando kwa ule wakati. Ha? Kwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, wale mabinti wako msikitini. Lakini nataka niulize, wale mabinti kana ala diyanati man, walikuwa katika dini gani? Walikuwa ni Waislamu? Walikuwa ni Waislamu? Kama walikuwa sio Waislamu, kwa nini waliingia msikitini? Mnasikia kile ambacho nataka kuzungumza? Mmekielewa wala la? Hawa ni manaswara. Mtume aliwaingiza msikitini. Sual, je, inajuzu asiyokuwa Muislamu kuingia msikitini? Naam. Naam, inajuzu. Lakini almukthu tawil hapa wanachuoni wametofautiana. Lakini wale walikaa siku kadhaa pale. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyo waona wamekaa siku tatu. Kawaida kuna maswahaba walikuwa hawana wake, kuna wafuasi wake walikuwa hawana wake. Yeye anaona kuwa tu hawa ambao hawana wake watawachukua hao, lakini hawakupata. Mtume Muhammad akamchukua porte parole wake, porte parole akawa amemwambia huyu ndio wako, akampa Sirini, alikuwa anaitwa Hassan, ambaye ni porte parole wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye siku ya kufa alitoa mashairi alimwomboleza Mtume, watu walilia sana Madina, litoibata rasmun linabiyyi wa mahadu munirun wa qad tafu rusum wa tamhadu, mpaka mwisho. Kasida zaidi ya 200, na itakuwa vizuri binadamu kuhifadhi kasida za Kiarabu ili kumjenga katika lugha yake. Kwa ndugu zangu Waislamu, akamwambia utamuoa, atamchukua Sirini. Kisha Mtume akamchukua Maria ambaye ni mwanamke wa Kiafrika, akakaa naye. Alipokaa naye Maria, Mtume alizaa na mke mmoja tu kwa huyo wakati, Khadija, mabinti wana watoto sita. Khadija kafa, Mtume akabaki na watoto wake wanaume wote wakafa na wanawake wakafata, akabaki na mmoja. Ina maana alizaga kwa mke mmoja na watoto sita. Ule wake wote walikuwa wanaishi na Mtume. Kuna wengine walitamani wazae naye, mpaka Aisha alimwomba Mtume, alatoka nini ya Rasulullah, basi nitafutie jina La kunya. Kunya ni jina baba fulani au mama fulani. Mtume akamwita Umma Abdillah, Mama Abdallah. Na mtu akiomba hilo jina mnasikia kuwa anatamani kuwa na kitu, kwa kupata mtoto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipanga jambo litakuwa, na lile hajalipanga wallahi haliwezi likawa. Ndugu zangu Waislamu, ule mama akakaa na Mtume, kisha akanasa ujauzito wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anadhak Mtume anabakiza miaka miwili aondoke dunia. Ina maana yuko na miaka 61. Wewe fikiria mtu wa miaka 61, alafu watoto wote wa kiume walishaondoka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ule mwanamke falamma wada'at, wakati alijifungua akajifungua mtoto mwanamume. Alipojifungua mtoto mwanamume, taallaqat mahabbatu rasulillahi bihi, Mtume akampenda sana. Katika kumpenda kwake akamchagulia jina la moja katika mitume aliyokuwa akiwapenda sana, Ibrahim. Akamwambia huyu mwanangu anaitwa Ibrahim, akaitwa Ibrahim. Waislamu watukufu, Mtume akampenda ule mtoto kwelikweli. Maria alipokaa na ule mtoto miezi kadhaa akaumwa. Wakati aliumwa, Maria akamtumia ujumbe Mtume, njoo na kuhitaji. Akamwambia siku sio yako, maana yeye hakuwa anaishi pale, alikuwa anaishi Quba. Maria alipomtumia ujumbe, Mtume akajibu si siku yako. Maria akamwambia la taatianna au la atianna, nije au utakuja. Najua kila mtu anamjua mke wake jinsi alivyo. Alikuwa na maneno yanahesabika, yani yenye atazungumza kwa siku yalikuwa yanahesabika. Mtume akaona mke wangu hajawahi kusema hivyo, akasimama. Alipokwenda akamkuta yuko na Ibrahim wa huwa ala sakarati al-maut, anavutia mtoto. Mtume alipomtazama mwanae akamweka kwenye mapaja, dama ataina, akalia. Alivolia wakamwambia, mzee wewe tukatazaga kulia. Maswahaba, wewe utuambiaga tusilie. Akamwambia hapana, macho yanatoa machozi na roho inahuzunika, na hatutasema isipokuwa kile kinachomridhi Allah subhanahu wa ta'ala. Ibrahim alifariki. Alipofariki Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawa amemzika mwanae, lakini ghassalathu nisa, wanawake ndio walimomuosha Ibrahim ambaye ni mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini mwanamume anaoshwa? Mtoto mwanamume akiwa chini ya miaka 7 anaweza akaoshwa na wote, anaweza akaoshwa na wanawake au na mtoto mwanamke hata akiwa na wiki hawezi akaoshwa. Fahimtum wala la? Masala fiqhia. Kwa ndugu zangu Waislam, Ibrahim akaoshwa na wanawake, kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamsalia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakamuelekea Maria ambaye ni mwenye asili ya huku kwetu. Tayari mambo yalikwenda hivyo, Mtume akafa, amemwacha Maria kama mke wake. Mwezi kama huyu katika utawala wa Bani Umayya akafariki Maria. Wote ambao walikuwa ala qaidi alhaya, masahaba walijitahidi kwenda katika mazishi ya mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikhtisari almufid, nani Maria? Ni mwanamke wa Kiafrika ambaye ni mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaolewa naye Mtume kamuoa Maria na akampa nafasi kubwa sana. Maria alichaguliwa na Allah apate mtoto kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam duna albaqiya, isipokuwa illa Khadija. Kwa nini? Mwenyezi Mungu akilipanga lake litakuwa tu, na lile ambalo halipangi haliwezi kuwa. Nyote mnafahamu kuwa ulimwengu una ukabila. Kuna watu wanaona wengine wako chini, wengine wako juu. Mungu hawezi akachukua hilo, anaweka jambo iwe ni message kwa ulimwengu, mjue ya kuwa mimi ndo yule ambaye nitaendesha ulimwengu. Mtume akawa Myahudi kwa sababu ya uadui wa Mayahudi na Waarabu, akawa Mwafrika kwa sababu ya hali ya Kiafrika, mnaijua hawalingani na wengine kwa mitazamo ya wengine. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa wa kwao na akawa na makabila mengine kwa sababu ya siasa ambayo alikuwa akiitumia ili kuwavunja Waarabu katika utawala wao, kwa sababu mkwe ambaye ameoa kwako ni vigumu kumpiga vita. Na hapa ndipo wakasema Waswahili, siku ya mtu Kuwa ametembea hana nguo, ndo alikutana na mkwe wake. Kwa nini? Kwa sababu mkwe ana nafasi kubwa. Mtume akaenda kuoa kwa Waarabu, palikuwa NATO ambayo inampiga vita Mtume, akaanza kuwavunja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na hii yote inaonyesha siasa yake Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalain. Kwa Maria alikufa mwezi wa Muharram, siku kama hizi, na kusoma historia yake ni moja katika vile ambavyo vinapewa kipaumbele ili tusisahau historia yetu. La inarafa tarikhu ausan wa khazraja falillahi ausun qadimuna wa khazraja.